Watu wengi wamekuwa wakisema ndoa za siku hizi hazidumu, lakini napenda upate kisa hiki cha ndoa iliyodumu kwa dakika 3, kisha utaniambia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mwaka 2016 huko nchini Kuwait, wapenzi wawili waliamua kufunga ndoa ya kiserikali, hivyo wakaenda mahakamani na kula viapo vyao vya ndoa. Walikuwa na furaha sana kuanza maisha pamoja, hivyo wakaanza kutoka nje ya mahakama ili kwenda kufurahia kile walichokifanya. Kama unavyojua, mahakama nyingi za nje zina ngazi ngazi za kutosha. Hivyo wakati bwana harusi na bibi harusi wanatoka nje ya mahakama, bibi harusi alijikwaa na kuanguka. Kutokana na hilo, bwana harusi akamuita bibi harusi mpumbavu kwa kuanguka. Jambo hili lilimuudhi sana bibi harusi, hivyo akaamua kurudi ndani kwa hakimu na kuomba ndoa ifutwe. Hakimu naye akakubali, hivyo wanandoa hao wakapeana talaka hapo hapo na ndoa ikiwa imedumu kwa dakika 3. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Nothing University tunafundisha mifumo ya kimataifa ya kuzalisha pesa inayotumiwa kwa 100% na matajiri wote duniani. Kozi hizi ni kama ads revenue, drop shipping, freelancing, affiliate marketing, forex trading, social media marketing agency na cryptocurrency. Ni mwaka wa 3 hakuna taarifa mbaya kuhusu chuo chetu, iwe kwa upande wa serikali au wanafunzi, na kwa ubora tunashikilia namba 3 Afrika ya Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Crunchbase 2023. Ili kujiunga na chuo chetu, hakikisha una shilingi 30,000 tu ya usajili. Isipokuwa kwenye kozi ya Forex utalipia shilingi 200,000. Ufadhili wa masomo yenu unatoka kampuni ya Vanguard na BlackRock, ikiambatana na posho za wiki kwa wale wanaosoma Forex. Awamu hii tunatarajia kusafirisha wanafunzi 50 badala ya 15 kama ilivyokuwa katika muhula ulioisha, ambapo wanafunzi walipata ajira katika vituo mbalimbali Marekani, Ujerumani pamoja na Japan, watano wakiwa forex trader na 10 kutoka kozi nyingine. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799. Karibu Nothing University.